TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama ilivyo kawaida, naomba nichukue dakika zako 3 ama 4 kwa ajili ya kuweza kukumbushana ama kufundishana, kwa sababu siku zote tunahitaji tupeane elimu, elimu ambayo inawezekana kabisa ikawa na msaada, msaada ambao unaweza kuwa kwa kuondoa kwenye sehemu moja kuweka sehemu nyingine. Kutokana na changamoto ambazo zinaweza kusumbua, ni vizuri tukawa tunakumbushana mara kwa mara. Sasa leo nataka nikueleze tu wewe ambaye inawezekana umepata nafasi ya kuweza kuangalia kipindi hiki kwamba wale wengi ambao wenye changamoto mbalimbali inafikia hatua na kata tamaa, kwa sababu kila mmoja ambaye anaposumbuliwa na tatizo anahitaji kutumia uwezo wake mwenyewe kujitibu. Yaani unapokutana na changamoto unahitaji kuanza kupambana mwenyewe namna gani unaweza kujitibu, lakini kadri siku unavyozidi kwenda mbele ndipo tatizo likiongezeka unajitahidi sasa kuweza kuomba msaada kwa watu wengine. Lakini kipindi hiki ambacho wewe unaomba, unajitahidi kupambana na changamoto ulionazo, ni vizuri ukaongeza juhudi, yani kuongeza vitu vingine vya kuweza kupambana navyo, yani kuongeza njia mbadala ya kuweza kupambana na changamoto yako. Kwa mfano hivi sasa tunavyoongea kuna watu wanasumbuliwa na tatizo la kushindwa kushiriki vizuri kwenye tendo la ndoa. Hii ni mada ambayo tunaizungumza mara kwa mara na watu wengi wanajaribu kutuuliza maswali mbalimbali, na sisi tunaona tuendelee kutoa majibu kwa kupitia vipindi vyetu. Sasa kwa kuwa watu wanapambana sana kuokoa maisha ama kuokoa ndoa zao ama kuokoa mapenzi, kwa wanajitahidi kutafuta njia mbadala ya kuweza kupambana na kuondoa hiyo changamoto. Inawezekana kabisa kwamba uko kwenye mahusiano lakini mwenzako humridhishi, uko kwenye ndoa mwenzako humridhishi, mko kwenye ndoa muda mrefu, muda unafika haumtungishi mimba, inakuwa ni tatizo kubwa. Na hii tukizungumzia tuna maana moja kwamba unapooa unategemea upate familia, na unakaa muda mrefu, mwaka mmoja mpaka miaka 3 hujapata familia, lazima kuingie kunakuwa na shida. Sasa kutokana na hilo, na sisi tunaona kwamba kila wakati tuendelee kuleta mabadiliko ya vipindi vyetu ili mradi kwamba tuweze kukuokoa wewe, kwa sababu inawezekana ni moja ya watu ambao wanaangalia sana vipindi vyetu, lakini ni vizuri tukaongeza baadhi ya material, tukaongeza baadhi ya vitu vingine, ili mradi kwamba kama ulishatumia hii ya kwanza basi tumia hii ya pili, na kama ulishatumia ya pili basi tumia ya tatu, kama kutumia tatu tumia nne. Na leo nataka nikueleze kwamba kuna baadhi ya vitu kama vinne hivi ambavyo tukivitumia husaidia sana kuweza kuboresha afya ya ndoa. Yaani tukizungumzia afya ya ndoa kwa upande wa kina mama na upande wa kina baba. Sasa tukianza kwa upande wa kina baba, kina baba wengi wanakuwa hawana uwezo wa kudumu kwenye kushiriki tendo la ndoa, lakini pia hata ile mbegu zinakuwa hazina uwezo wa kuweza kutungisha mimba. Sasa leo nataka tuzungumzie kwamba inabidi tupate vitu vinne. Tumesema kwamba vitu vinne hivi inabidi tupate watu vijiko vitano, watu vijiko vitano. Lakini ya pili inatakiwa tupate pilipili manga kijiko kimoja, pilipili manga kijiko kimoja. Lakini ya tatu tunahitaji tupate kitunguu saumu, inabidi tupate kitunguu saumu. Kitunguu saumu inabidi kipate kile ambacho kizima kizima, afu baada hapo utakiandaa vizuri na utakiblend mpaka kinakuwa laini, ama utakiponda ponda mpaka kinakuwa laini. Ya nne inabidi kupata uchemshe, upate supu inayotokana na samaki, yani supu inayotokana na samaki, samaki wa aina yote, lakini awe mbichi, au kama unaweza ukapata supu ya pweza inakuwa ni vizuri, lakini inabidi upate supu inayotokana na samaki. Kwa hiyo jamii yote ya samaki, awe pweza awe ngisi ama changu chole ama, lakini awe ni samaki. Kwa hiyo awe maji chumvi ama baridi, haina tatizo lolote. Kwa hiyo samaki inabidi umchemshe upate supu yake, na ukishaipata vizuri unalazimika uichemshe tena mara ya pili vile kama ilivyo. Utaweka huu mchanganyiko ambao tumezungumzia, utaweka kitunguu saumu, utaweka pilipili manga, utaweka na huu watu, na utakoroga vizuri, utachuja, kunywa asubuhi na jioni. Husaidia sana kuongeza mbegu za kiume, lakini pia husaidia sana kuongeza nguvu za kiume. Hii ni kwa upande wa kina baba. Upande wa kina mama nao wanawezekana kwamba ukakaa muda mrefu kwenye ndoa yako upati mimba, lakini pia hedhi yako haiendi vizuri, haupati hisia ya tendo la ndoa, unapata maumivu kwa kushiriki. Hii ni changamoto vile vile. Sasa ili kuweza kuondokana na hii changamoto tutumie huu mchanganyiko, nao itakuwa na msaada mkubwa sana. Huku kwa baba tumesema kwamba kuna bidhaa aina nne, yaani supu ya samaki, watu, pilipili manga pamoja na watu. Tunachokifanya sasa kwa upande wa kina mama, tunaongeza bidhaa nyingine tatu. Kwa watu vijiko vitano, pilipili manga kijiko kimoja, kitunguu saumu kimoja, supu ya mchuzi wa samaki, yani supu ya samaki, lakini inabidi tupate chia seed ni mzuri tukiipata, Tukipata giligilani inakuwa ni vizuri zaidi. Giligilani unaweza kupata mbegu ama kupata ile majani yake, sio tatizo. Lakini pia inabidi tupate basi basi jauza. Hii basi basi jauza nazo inatakiwa upate kijiko kimoja. Giligilani unabidi usage, kama utapata unga wake utapata kijiko kimoja au namba na hivi vyote tunabidi tuvichanganye kwa pamoja. Tukishachanganya tunapata ile supu ya samaki ama ile supu ya pweza, inabidi iongezeke wingi kidogo, unaweza kupata kama mililita 200, mililita 250 au 350 ama nusu lita kwa jumla. Unaichemsha vizuri pamoja na hivyo vitu vyote kupitia ile supu, kisha utachuja na utakunywa mara mbili, asubuhi na jioni, au unaweza kunywa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Wewe mwanamama ambaye mwenye changamoto mbalimbali kwenye ndoa yako utaona mabadiliko makubwa. Huu ndio mchanganyiko ambao tumeona leo hii nikuleteeni, lakini pia tuweze kutumia ili mradi kwamba tuweze kuondokana na changamoto ambazo zinatusumbua. Kwa hiyo kama una changamoto zozote kwenye upande wa kizazi, una changamoto kwenye upande wa vidonda vya tumbo, upande wa nguvu za kiume, upande wa mbegu zenyewe, lakini pia labda una changamoto zingine ambazo zinaweza kusumbua, mimi na bahati nzuri napatikana ofisini kwangu siku zote. Kwa hiyo ukiwa na changamoto hizo unaweza ukaja ofisini kwangu siku zote, unaweza kunikuta kuanzia asubuhi mpaka jioni. Napatikana maeneo ya Ukonga, Mambo ya Ndege ndiko ninapopatikana. Lakini pia namba yangu ya simu ni 0745 900 600 ndio namba yangu, na uwe unaweza ukanitafuta kwa njia ya Instagram kwa kupitia hiyo namba. Lakini vile vile uwe ndani ya jiji la Dar es Salaam, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, popote ambapo unaangalia kipindi hiki, na uwezo mkubwa wa kuweza kufikishia huduma yangu. Cha msingi kinachohitajika tu nipigie simu ama tuingie kwenye Instagram, unaweza kupata vipindi vingi huko, ama unaweza kupata namba zangu huko. Lakini pia unaweza kwenye upande wa WhatsApp unaweza kutumia hiyo namba, na hapo unaweza tukaongea bila mashaka yote. Kwa hiyo ukiwa nje usifadhaike kwamba labda kwa sababu uko mbali nitashindwa namna ya kuweza kukuhudumia. Hapana, nitakuhudumia. Wengi nimehudumia na wengi nimewasaidia, iweje wewe nishindwe kukusaidia? Na hakika kuwasiliana kwako kwangu hautaweza kujutia. Niko kwa ajili yako. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Na usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, lakini pia kushare kwa watu wengine, ili mradi kwamba waweze kupata hii darasa nao waweze kunufaika na kile ambacho tumewaletea. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema. Umalizika kwa kipindi hichi, basi jua kabisa ni mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kuangalia Mandai TV ili uweze kuelimika, uweze kuburudika, lakini pia uweze kufaidika.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.